Mbunge wa Kasarani Ronald Karauri ametoa wito kwa serikali kuongeza hela za ustawi wa maeneo bunge NG-CDF ili kuwezesha wanafunzi wengi kupata kujiunga na shule za upili. Akizungumza wakati wa kusambaza pesa za basari kwa wanafunzi, Karauri amesema kiwango kinachotengewa maeneo bunge hakitoshi katika kuwasaidia watoto kutoka familia zisizojiweza. Wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza walipewa kipaumbele katika ufadhili wa masomo na pesa za basari. Mbunge huyo amekariri kujitolea kusaidia elimu hasa kuwalenga watoto wasiojiweza.
MCAs.
PTA chairman, Kasarani Primary.
MCAs sisi unaona yeye MP ako na CDF, pia sisi tuko na WDF.
Akopi Mr. Wachira.
Tungetaka pia WDF yetu, tungetaka pia WDF.
Jielewa.
Na ndio manake nimeomba MP wetu ikikuja huko kwa bunge pia sisi tukuwe na independent.
Kurudisha shukrani ndio pia bishop
Ndio vitu kama hizi basari hata sisi tungekuwa tulipeana kitambo, ingekuwa tumefanya sana vitu mingi, maendeleo pia inakuwa rahisi.
wazee watu wa habari.
According to the population. Ukiangalia Kasarani constituency, public school zetu ni 30. Hizo 30 zimejaa, classrooms hazitoshi. Mambo ya basari ukiangalia kama sahii wale nimepatia, kuna wengine wengi sana wako na shida. Foundation yangu nimeweza kusponsor watu kadhaa. Of course hatuwezi shikilia hiyo burden yote.
Nashukuru Mungu kwa Karauri kunipatia mtoto wangu scholarship ya miaka 4.
Father Hiram High School. Huyu anaitwa Roy Girls Duo Mary.
Mungu ambaye ametutoa mbali, nilikuwa nimelemewa kulipa fee, mtoto alikuwa na deni shule, amemlipia yote.
Elizabeth Muya. Father Hiram, Elizabeth Muya, Father Hiram.
Kenye tu naweza sema ni Mungu ambariki.
Mimi ni mjane, babake aliweza kutuacha 2021 kwa ugonjwa wa kansa, tukatumia pesa mingi, lakini akatuacha.
Daniel Manyeki Maina. Ndio hiyo.
Mimi sasa tu ndio mzazi wake, nimepata 10,000 na ninashukuru.
Blessing, nakupatia Wanjiku blessing. Unaenda kudispatch eh?